Zari The Bosslady ammwagia sifa Diamond Platnumz kutokana na namna ambavyo amekuwa responsible, anawajibika kwa familia yake ya South Africa, kwa maana ya watoto wake ambao wamezaa na Zari, Tiffah pamoja na Nillan. Kupitia Instagram asubuhi ya leo Jumapili, ameshare picha hii hapa ambayo inaonyesha wakiwa familia nzima, yani watoto wa Diamond na baby mama ambaye ni Zari, wakicheka watoto hapa, kila mmoja yani they all laughing, kila mmoja anacheka kwa furaha kweli kweli. Katika caption ameandika, "It takes only a brave to turn around and do the right thing," kwamba ni mtu jasiri pekee ambaye ana uwezo wa kugeuka nyuma na kufanya vitu sahihi. The smiles on Princess Tiffah and Prince Nillan are priceless, kwamba tabasamu katika nyuso za watoto wao hawa Nillan pamoja na Tiffah, yani huwezi zinunua, yani hazina huwezi weka price tag, kwa maana ilivyo na thamani kubwa. We appreciate you papa, na kuweka emoji ya kushukuru kwamba tunakushukuru baba, yani kwa maana wanamshukuru Diamond Platnumz ambaye amekuwa responsible father, amekuwa baba ambaye anawajibika vyema kwa familia yake. Comments nyingi sana na nyingi ni za watu ambao wana appreciate ujumbe huu. Kwa mfano Uncle Shamte amesema mnaumiza watu mioyo yao, maana ya kwamba watu ambao wanawachukia basi kwa hiki muunganiko huu co-parenting ambayo iko very positive itawaumiza haters. Zari Hard Daily, shabiki huyu anasema happiness rest is background noise, family over everything. Comments nyingi ni za watu ambao wanafurahia hii picha na ni kitu kizuri kwa kweli kuona hivi, kwa sababu Diamond na Zari wamekuwa close, wamekuwa karibu sana sasa hivi kuhakikisha wanawalea vizuri watoto wao, na ndio maana wanashirikiana hata katika hii reality show ya Netflix. Kama umeangalia jana video za Insta story za Zari, ulikuwa unaona alikuwa na crew ya watu hawa Netflix, na hii ndio maana vile vile Diamond yuko South Africa kwa sababu wana shoot pamoja, yani katika ushiriki wao wote wanakuwa pamoja. Kwa hiyo wana maisha yao kama wazazi wenza, co-parents, na namna ambavyo inawezekana kabisa kwamba kila mmoja akawa na maisha yake, lakini inapokuja katika kuwalea watoto wanakuwa na urafiki huo. Lakini ukumbuke kwamba kuna siku kwenye akaunti ya Tiffah, Zari aliweka video ambapo Tiffah alikuwa anaongea vitu vingi sana. Tiffah ni mwongeaji sana. Alafu katika video ya mwisho kabisa kule, Tiffah akawa ametoboa siri ambayo Zari mwenyewe hakutaka watu waijue. Nadhani hiyo ni video ambayo pengine wengi hamkuishtukia, lakini alichokisema Tiffah ni kwamba alitaka kuongelea jinsi ambavyo mama yake anavyompenda babake, yani she's in love, vitu kama hivyo, they are in love, wazazi wake. Alafu Zari akashtuka kwamba huyu mtoto anataka kuongea nini, unaona. Alafu Tiffah kama akazuga hivi baada ya kuona kwamba mamake anachotaka kusema ni kama hakutaka akisemwe. Nikukumbushe, na kama hukuiona basi hii hapa itadhihirisha kwamba hata watoto wanajua jinsi ambavyo wazazi wao wanapendana.
Hi guys, I'm still awake. Like, I'm gonna sleep over now, so I'm just talking to you guys now. And like, let me tell you about all my mom and my dad in love.
Nah, it's not true. That's not true. Talk about something else.
You know, like you
What? You're such a cute little liar.
Baba?
Say goodnight to the people and go, because now you are talking too much.
Good night. Okay, no. Stop. Baba's crazy. You're gonna.
I'm laughing already.
Let me tell you what Baba did.